Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, fama bakati samau wal ardu wama kanu mundharin, kwamba wapo watu ambao siku ya Kiyama ama siku wanapofariki mbingu na ardhi zitawalilia. Wapo watu hao, na wapo watu ambao siku wanapofariki mbingu wala ardhi haziwezi kuwalilia. Mtu anapokuwa mtu mwema, anapokuwa ni mtu mzuri, mtu anafanya mambo mema, pindi anapofariki basi tunaambiwa katika Qur'ani kwamba mtu huyo mbingu na ardhi huwa zinamlilia kutokana na mema alikuwa akiyafanya na mazuri alikuwa nayo akiyatendea watu. Na pia hata watu kwa kuwa walikuwa wakimpenda kutokana na mazuri aliyokuwa akiyafanya, basi watu pia humlilia. Lakini kumlilia kule kuliko kwa kubwa ni kwamba analiliwa na mbingu na pia analiliwa na ardhi. Na hii yote ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi anapokuwa anampenda mja, basi humnadia Jibrili kumwambia mimi kuwa nampenda fulani, fa ahibbahu, basi na wewe mpende. Kisha Jibrili, kwa kuwa hii ni amri amepewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi na yeye huwanadia watu wa mbinguni na watu wa ardhini kuwa Mwenyezi Mungu, inna Allaha yuhibbu fulana fa ahibbuhu, basi kwa kuwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda mtu fulani, basi na nyie mpendeni. Basi ndio utaona hapa duniani kuwa mtu fulani huwa anapendwa sana na watu, ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshanadi na ameshatangaza kuwa anampenda mtu fulani na watu huwa wanampenda. Na utaona watu duniani hapa basi wanampenda mtu fulani, anapendwa na watu, ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha mpenda mtu huyu. Na hata mumfanyie vitimbwi gani, hata mumfanyie vipi, mfanyie vitu gani ili watu wasimpende, mtu huyu ataendelea kupendwa kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kumpenda. Na hivyo hivyo ndivyo ilivyo kinyume chake. Pindi mtu anapochukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umnadia vile vile Jibril kwamba mimi mtu fulani simpendi, basi na nyie mchukieni, msimpende. Na ndio utaona vile vile hapa duniani kuna mtu anakuwa hapendwi na watu kwa sababu ya vitimbwi vyake, kwa sababu ya mambo yake mabaya aliyokuwa nayo. Hata akijipendezesha vipi kwa watu, basi wale watu wanakuwa hawampendi, kutokana na kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kunadi na amekwisha tangaza kuwa hampendi mtu fulani, basi na malaika na watu wote wamchukie. Hivyo basi unapokuwa unaishi duniani hapa, unatakiwa uishi kwa mafungamano. Yaani mafungamano yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanatakiwa yawe mazuri, na mafungamano yako na watu, muamalati wako unapoamiliana na watu, unatakiwa uamiliane kwa mambo mazuri na kwa kuishi na watu vizuri. Inahadithiwa wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja alikaa na maswahaba zake, kisha likawa limepitishwa jeneza. Lilivyopitishwa akawauliza maswahaba zake, amustarihun huwa au mustarahun minhu, yule mpaka jeneza hili linapitishwa, yule aliyebebwa ndani ya jeneza hilo amestareheka au wale waliombeba ndio wamestareheka? Maswahaba kutokana na maneno haya mazito wakabaki wanatazamana na kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mal mustarihu wa mal mustarahu anhu, ni nini maana ya toa au ni tofauti gani ya maneno haya mawili? Yule ukisema amestarehe na wale walombeba wamestareheka, ya Rasulullah unamaanisha nini? Mtume akasema kwamba mtu aliyekuwa mwema hapa duniani pindi anapofariki basi ustareheka na upumzika kutokana na adha na maudhi ya duniani pamoja na watu wale waliokuwa wabaya. Lakini pia ustareheka kutokana na maudhi yaliyokuwa duniani hakadha. Lakini mtu anapokuwa mtu mbaya pindi anapofariki basi watu huwa wanastareheka, ustareheka mpaka miti, mpaka vitu vyote visivyokuwa na uhai, maji kama mawe kama nini, vyote ustareheka hivi vyote kutokana na maudhi yake na mabaya aliyokuwa nayo. Kwa hivyo wapo watu ambao pindi wanapofariki hapa duniani hawataliliwa kutokana na mabaya yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa waja wake wanaofanya maneno, wanaofanya miamalati iliyokuwa mizuri hapa duniani ili tuweze kufanikiwa.